Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na wanafunzi wa Kristo wanajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, waweze kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Hakika umethibitisha kwa hatua yako hiyo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu yote anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Hivyo basi ninajua na nina uhakika kwa wewe unachokifanya unathibitisha kwa vitendo. Lakini sio tu kuhamasisha wengine kusikiliza vipindi na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, lakini na wewe mwenyewe kwenda kuwashirikisha kile ambacho umejifunza, kwenda kuwashirikisha kile ambacho umekisikia kikabadilisha na kugusa maisha yako. Kwa kufanya hivyo pia unakuwa umetimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Moja, kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu kwa kila kiumbe, lakini mbili, kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakipartner, wakishiriki kufanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili yangu mimi pamoja na timu yangu. Tunashukuru sana, tunasema kazi yenu ni njema. Endeleeni kuomba wala msichoke. Kumbuka Bwana Yesu alisema imepasa kuomba siku zote pasipo kukata tamaa. Paulo akasema imepasa kuomba pasipo kukoma. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakipartner na kusapoti injili kwa njia ya redio. Kwa fedha zenu mmekuwa mkifanya kazi njema kabisa. Tumekuwa tukifikia watu wengi kwa sababu yenu ninyi, kwa sababu ya kuchangia, kwa sababu ya kutuma fedha ambazo zinasapoti kulipia vipindi vya Neema na Kweli. Kila mara mtu anaposhukuru na kumtukuza Mungu kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, maana yake ni kwamba akaunti yako, hesabu yako katika akaunti yako ya haki inazidi kuongezeka. Ndivyo Biblia inavyosema. Basi tuendelee na somo letu. Tunaangalia imani ya kupokea. Tumeshazungumza mambo mengi sana. Kumbuka tu Waibrania 11 mstari ule wa kwanza kwenye Biblia ile ya habari njema anasema kwamba imani ni kusadiki uwepo wa mambo yasiyoonekana. Na tumeshaangalia mambo mengi, lakini nilikwambia kwamba ninapopokea maana yake ni kwamba naingia kwenye uhalisia wa kile ambacho nimekipokea. Kabla haujapokea huwezi ukaingia katika uhalisia. Sasa twende tukaangalia tena kidogo Marko 11, na tutaanza mstari ule wa 22 tena mpaka wa 24. Bwana Yesu anazungumza na mitume, anawaambia hivi. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa lazima kumbuka nilikwambia neno kuamini maana yake ni kukubali. Kwa hiyo anasema kubali kwamba umepokea. Ninapokubali kwamba nimepokea, basi anasema hicho nilichokipokea ndio kitakuwa halisi, kitadhihirika katika damu na nyama. Hakidhihiriki kabla sijakubali kuwa nimepokea. Naposema kwamba siwezi kukubali mpaka nimekiona, utaka ukione. Ninakubali kwanza kuwa nimepokea, ndio hicho ambacho nimekubali kuwa nimekipokea kitatokeza. Sasa ninakubali wakati gani? Anasema hapa ninakubali wakati niko kwenye maombi. Sasa nataka tuchukue kanuni hii hii tuipanue, tuipeleke maeneo mbalimbali. Kumbuka Bwana Yesu anasema kila aombaye hupokea. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hakuna ambaye amewahi kuingia kwenye maombi, kufanya maombi alafu hakupokea. Shida tu ni kwamba wanakataa kukubali kwamba wamepokea. Na unapokataa kukubali kwamba umepokea, ndio inaposababisha kwamba kile ambacho umekipokea kisidhihirike. Na hapa anasema kubali kwamba umepokea. Kubali kwamba umepokea. Angalia hii Marko 11:24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea na atakuwa yenu. Sasa naomba niondoe neno kuamini niingize neno kukubali. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, kubalini ya kwamba mmeyapokea nayo yatakuwa yenu.
Kwa nini? Kwa sababu Mathayo 7:8 Bwana Yesu anasema kila aombaye hupokea. Sasa watu wengi kwamba huwa hawakubali kuwa wamepokea. Kwa nini? Anasema sioni. Siwezi kukubali kwamba nimepona wakati nasikia maumivu bado. Nasubiri maumivu yaondoke kwanza, yakiondoka ndo nitakubali kwamba nimepona. Utaendelea kuumwa wewe, wahi hospitali. Unakubali kwamba umepokea. Maana sasa kila aombaye hupokea. Kwa hiyo ufunguo hapa ni kubali kuwa umepokea. Kubali kuwa umepokea. Hii ni simple kabisa. Okay, tena tupige hatua kwenye sehemu kama mbili tatu tuangalie. Hebu tuende kwenye Marko. Sasa tulikuwa tunaangalia habari ya uponyaji na kufunguliwa, lakini tuingie kwenye kazi. Twende Marko 16. Marko 16 na mstari ule wa nianze mstari wa 15. No, mstari wa 17. Okay, mstari wa 15 anasema nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Si ndio? Akawaambia nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Mstari wa 16 anasema aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 17 anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha kitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nataka tu angalia kwenye hii sentence, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwenye lugha ya Kiingereza ili neno wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, nikisoma kwenye New King James Version anasema hivi, they will lay hands on the sick and they will recover. Ku recover maana yake ni kwamba mchakato wa kupata afya unaanza. Kwa hiyo hazungumzi instant, hazungumzi uponyaji wa papo kwa hapo, anasema they shall recover. Maana yake ni kwamba mchakato wa afya unaanza, watapata afya. Anachozungumza hapa ni kama vile ambavyo mtu amekwenda hospitali akaandikiwa dawa, anapoanza kumeza dawa tunajua mchakato wa uponyaji umeanza. Kama ameandikiwa dawa kwa maana utameza 2 mara 3 kwa siku 7, tunafahamu anapoanza kula zile dawa maana yake ni kwamba mchakato wa yeye kupata afya umeanza. Kwa hiyo na Bwana Yesu hapa anasema kwamba wataweka mikono juu ya wagonjwa nao wagonjwa watapata afya. Sasa swali langu ni hili. Nataka nizungumze na watu wawili kwa wakati mmoja. Nizungumze na anayeweka mkono juu ya mgonjwa, lakini wakati huo nizungumze na mgonjwa. Kwa hiyo amesema kama kuna mtu ni mgonjwa, aje mtu anayemwamini Yesu na kupitia jina la Yesu, huyu mtu akiweka mkono juu ya mgonjwa, anasema yule mgonjwa atapata afya. Swali, mgonjwa anapata afya wakati gani? Anapata afya wakati gani? Kufuatana na maelezo ya Bwana Yesu hapa ni wakati muamini anapoweka mkono juu ya mgonjwa. Kwa hiyo kama mimi ndo nimeweka mkono juu ya mgonjwa, nikiweka mkono nitakiwa nijue yes, afya imeingia, na kwa maana hiyo mchakato wa afya umeshaanza, na kwa maana hiyo muda si mrefu huyu mtu atapona kabisa, kama vile ambavyo mtu ameanza kumeza dawa. Lakini kama mimi ni mgonjwa, nikiwekewa mkono na mtu ambaye ni muamini, mtumishi wa Mungu ama nani, natakiwa nikubali kwamba afya imeingia ndani mwangu, na muda si muda hii afya itadhihirika. Kumbuka anasema kubali kwamba umepokea, then ukishakubali kuwa umepokea, hicho ulichokipokea ndio kitadhihirika. Kwa kubali kwamba umepokea afya, ukikubali kwamba umepokea afya, ndio hiyo afya itadhihirika. Na wewe ulihudumia, kubali kwamba huyo mtu amepokea afya. Kwa nini? Kwa sababu umeweka mkono. Ukikubali kwamba huyo mtu amepokea afya kwa kuwa umeweka mkono, then hiyo afya itadhihirika. Sijui kama tunakwenda sawa. Sasa watu wengi huwa hawataki kukubali kwamba wamepokea. Kwa sababu anasema bado nasikia maumivu, bado uvimbe uko vile vile, bado mwasho uko vile vile, bado whatever iko vile vile, bado kichwa kinauma vile vile, bado tumbo linauma vile. Lakini anasema kubali. Ukikubali, then hicho ulichokubali kuwa umekipokea kitadhihirika. Hakidhihiriki mpaka umekubali kuwa umepokea. Tunakwenda sawa rafiki? Tunakwenda sawa sawa? Okay. Tuzungumze siku ulipookoka, ulimpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Zaidi ya kusikia amani kidogo ndani ya moyo wako, hukubadilika rangi, hukuongezeka urefu, hukupungua unene, wala hukuongezeka unene, wala hukurefuka, wala kufanya chochote. Kama ulikuwa ni mweusi, uliondoka mweusi vile vile.
Kama ulikuwa ni cheupe dawa, uliondoka cheupe dawa vile vile. Hakuna chochote kilichobadilika kwa nje, lakini ulikubali kwamba umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Guess what? Matunda ya wokovu yakaanza kuonekana katika maisha yako. Kwa lazima na wewe ukubali. Lakini tuende tukaangalie mfano mwingine. Twende kwenye Marko, no sio Marko, Luka. Twende kwenye Luka. Luka mlango wa 6. Luka mlango wa 6 mstari wa 38. Anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Sasa mstari huu huo unatumika sana kwenye eneo la fedha, pamoja na kwamba ulikuwa unazungumzia kitu kingine, lakini ni kanuni, principle. Sasa sikilize. Anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Chukulia nimekwambia kuna fursa ya wewe kuweza kutoa na kusapoti kazi ya ufalme wa Mungu isonge mbele. Kwa hiyo labda nahitaji watu 10, natoa mfano tu, nahitaji watu 10 watakaotoa shilingi labda 100,000 moja. Kwa ujumla inahitajika 1,000,000. Sasa twende na huu mstari hapa. Na wewe ukaamua kwamba sasa unajua nini? Nayo shilingi 100,000, nataka kusupport hii kazi. Sasa angalia anachosema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Maana yake nini? Utakapoiachilia hiyo 100,000, Bwana Yesu anasema ukiwapa watu vitu na wewe utapewa. Kwa hiyo utakapotoa 100,000 kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ufalme, automatically immediately, wakati huo papo hapo na wewe unapewa na watu wengine nini? Hela, kwa sababu umetoa hela inarudi hela, kujazwa, kusukwasukwa, kushindiliwa, kumwagika. Sasa nisikilize, hapo ndo shida inapokuja. Mtu anatoa alafu anakaa, nini nasubiria ije. Kumbuka lazima nikubali kuwa nimepokea. Nikikubali kuwa nimepokea, ndo hicho nilichokipokea kitadhihirika. Kwa hiyo ninapotoa ile 100,000 sawa sawa na Luka 6:38 ambao amesema wape watu vitu nanyi utapewa vya kujazwa, kusukwasukwa na kushindiliwa. Ninapoachilia ile 100,000, aidha nimetuma kwa simu au nimetoa kwa mkono, sorry, maana yake ni kwamba natakiwa nianze kumshukuru Mungu. Nianze kusema Baba asante, leo nimepata fursa ya kutoa shilingi 100,000 na kuchangia ufalme. Kwa kuwa umesema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, naamini nilivyotoa shilingi 100,000 tayari kuna watu wameshaachilia hela kwa ajili yangu, kwamba napokea hela nyingine, napokea laki laki nyingine za kujaza, kushindiliwa, kusukwasukwa. Kumbuka imani ni kuwa na uhakika, kusadiki kabisa mambo yasiyoonekana. Lazima nikubali kwamba nilivyotoa ile laki pia kuna watu waliachilia. Siioni, lakini ndivyo Mungu amesema. Nitakapokubali kwamba nimepokea, kwamba kuna watu wameachilia, then hizo hela zilizoachiliwa zitakuja kwangu. Haziji mpaka nimekubali kuwa nimepokea. Sasa watu wengi huwa wanatoa alafu wanabaki wanashangaa shangaa, alafu wanasema haifanyi kazi. Inafanya kazi. Okay, tena nikuonyeshe tena nyingine. Twende kwenye Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 6. Anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. 8. Na Mungu, kumbuka ni baada ya kutoa hapo, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwa hiyo anasema nikishatoa Mungu ananijaza neema. Angalia ule mstari wa 8. Mstari wa 8. Anasema hivi, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Hii ni baada ya kutoa. Kwa kama nimetoa 5,000 yangu, 1,000 yangu, 10,000 yangu, naanza kumshukuru Mungu. Namshukuru nini? Nasema Baba asante, nimepokea neema. Angalia ule mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Baba asante, nimepokea neema ya kila namna kwa wingi, na sasa hivi nina utoshelevu.
Nina riziki za kila namna siku zote. Asante, kuanzia sasa nina fursa ya kuzidi katika kila kazi njema. Nitazidi sana kusapoti kazi ya injili, nitazidi sana kusapoti watu ambao hawajiwezi. Sina shukuru kwa ajili ya hii neema. Ninapotoa lazima nianze kushukuru na nikubali kwamba nimepokea, napokea neema, nikubali nimepokea neema. Nikifanya hivyo, hiyo neema itaanza kutenda kazi katika maisha yangu, itasababisha niwe na riziki za kila namna siku zote. Alafu itasababisha nianze kuwa na ziada kwa ajili ya kufikia watu wengine. Sijui kama unanielewa rafiki. Lazima nikubali nimepokea. Na nakubali nimepokea fanyaje? Kwa kusema kwamba nini? Nimepokea. Haukai kimya upokee kimoyo moyo. Unapokea kwa kusema. Ndio maana kule alianza akasema, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na asione shaka moyoni mwake, ila aamini hayo asemayo yametukia, yatakuwa ya kwake. Kwa sababu hiyo yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Kwa hiyo kwa kuwa ni maneno yanahusika, lazima niseme nakubali kwamba nimepokea, naamini nimepokea, nakubali kwamba leo hii nimepokea. Nimepokea nini? Sawa sawa na neno la Mungu lilivyosema. Tena sehemu nyingine nikakuonyesha. Sasa mstari huu unajua wengi unawapa kwenye eneo la fungu la 10 inatumika Malaki 3:10. Mwingine anasema bwana nimetoa fungu la 10 alafu sioni, sijapata. Swali langu ni very simple. Twende Malaki 3 nikuonyeshe. Malaki 3:10. Malaki 3:10 anasema hivi: leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Anasema unapotoa fungu la 10 zaka, Mungu anafungua madirisha ya mbinguni, anamimina baraka. Swali langu ni hili: unapotoaga fungu la 10 huwa unapokea? Watu wengi huwa hawapokei, kwa sababu watu wengi wanadhania kwamba fungu la 10 linatolewa kwa bahasha. Rafiki, fungu la 10 halitolewi kwa bahasha, linatolewa kwa moyo na kwa maneno, kwa kusema. Na kama linatolewa kwa moyo, kwenye moyo tunaamini, kwenye mdomo tunasema kile tulichoamini. Na kwa maana hiyo, kama Mungu anasema nikitoa zaka anafungua madirisha ya mbinguni, anamimina baraka, maana yake ni kwamba ndio maana natakiwa nifanye ibada ndogo nyumbani kwangu, nifanye maombi, niseme Baba, nakabidhi fungu la 10 kwa kuhani wangu mkuu Yesu Kristo. Asante kwa maana fungu la 10 ni uthibitisho kama mimi ni mbarikiwa wa Bwana, kwamba sasa hivi naishi katika utele. Navoliachilia, asante, naamini sasa napokea. Kwa kuwa umefungua madirisha ya mbinguni, napokea baraka. Asante kwa maana zimefurika mno baraka zako, sina mahali hata pa kuweka. Lazima uamini, ukubali kwamba umepokea. Kubali kwamba umepokea. Hasa nikuulize rafiki, una maeneo gani ambayo bado haujakubali kuwa umepokea? Kwa sababu gani? Kumbuka, sio wewe unayemsubiria Mungu akutendee, ni Mungu anasubiri wewe upokee. Je, una maeneo gani ambayo hujapokea? Ni kwenye afya? Ni kwenye uchumi wako? Ni kwenye uhuru wako? Eneo lipi ambalo hujapokea bado? Kumbuka, kila kitu katika ufalme wa Mungu tunapokea. Roho Mtakatifu tunampokea, karama zake tunazipokea, neno la Mungu lenyewe lazima tuweze kulipokea. Twende nikakuonyeshe kwenye Wathesalonike wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 13. Anasema, huyu ni Paulo anaongea, kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea, si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Sawa? Sasa nakumbuka nimekwambia kuamini nini ni kukubali. Sasa ngoja tusome tukiwa na dhana hiyo. Tunaanza tena mstari wa 13. Anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tumshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea, si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaolikubali, mnaokubaliana nalo. Kwa hiyo anasema nikisikia neno la Mungu Nikalikubali, nikakubaliana nalo, kwa maana hiyo kwa kupokea, nikaliruhusu likaingia ndani ya moyo wangu, hilo neno linaanza kutenda kazi. Sasa kuna kitu nataka nizungumze hapa. Watu ndio maana tunasema mafundisho sikiliza tena na tena na tena na tena. Unasema okay, mimi nataka kusikiliza lakini sina data. Jiunge na grupu la WhatsApp 0764 500 242, 0764 500 242. Ukishajiunga pale, tuma neno niunge. Utaunganishwa. Kila siku tunatia mafundisho yasizidi MB 10. Una uwezo wa kusikiliza na kudownload, usikilize tena na tena na tena. Unavyosikiliza kuna mahali itafika hilo neno unalosikiliza, kuna point utaisikia, utasikia kabisa moja kwa moja Mungu anazungumza na wewe. Sasa wengi wanafanya kosa hapa. Wakisikia kitu cha kuwafurahisha hawaitiki. Nimeshaona watu unawahubiria injili, unawafundisha neno, wanapata ufunuo, wanakaa kama jiwe la mtoni. Utazani msamee, utazani mjusi amebana na mlango. Sikiliza rafiki, kama neno unasikia Mungu anazungumza na wewe, simama, shangilia, furahi, kimbia, ruka ruka, piga vigelegele, sema la kwangu, hilo neno la kwangu, nalipokea, nalichukua, nalihifadhi ndani ya moyo wangu. Haleluya, hili neno la kwangu. Mungu asante, umesema na mimi, umenipa ufumbuzi. Hichi ndicho ulichoniambia, nakipokea leo hii, ni cha kwangu. Kumbuka kujifungamanisha, kujiambatanisha na neno. Anasema ukifanya hivyo, hilo neno linaanza kutenda kazi katika maisha yako. Lakini watu wengi sana huwa wanasikiliza, anasema nikishangilia, nikifurahi, watu walioko pembeni watanishangaa. Shauri yao haikuhusu wewe. Mungu amesema na wewe, pokea hilo neno. Nikipokea naingia kwenye uhalisia wa hicho ambacho kimesemwa na neno. Kwa kama Mungu anasema kwamba na Mungu wangu atakutana na mahitaji yako sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako, na wewe ulikuwa una mahitaji, unasema oho, kwa hiyo Mungu kumbe unakutana na mahitaji yangu, sio sawa sawa na uchumi wangu, sio sawa sawa na uchumi wa Tanzania, sio sawa sawa na uchumi wa familia yangu, sawa sawa na utajiri wa utukufu wako. Asante Mungu wangu, madeni yangu yamelipwa, kodi yangu ya nyumba imelipwa, ada ya watoto imelipwa, mtaji wangu nimeupata. Si unaanza kushangilia, unaanza kurukaruka, oh haleluya, unaanza kulitukuza. Ukifanya namna hiyo, maana yake ni kwamba umepokea hilo neno katika moyo wako, na anasema hilo neno sasa linatenda kazi na kuleta matokeo. Si ngoja nikwambie moyo wako ulivyo. Moyo wako unatenda kazi kama shamba. Unapochukua mbegu ya aina yoyote ukapeleka kwenye udongo ukaipanda, itakapoguswa na maji lazima yote. Udongo kazi yake ni kuhakikisha kwamba unasababisha ile mbegu inamea, na moyo wako ni kuhakikisha kwamba lile neno liloingia ndani ya moyo wako linamea na kuleta matokeo. Bwana Yesu akasema ufalme wa Mungu ni kama mtu alichukua mbegu akaenda akapanda punje ya haradali. Anasema pamoja na kwamba ni mbegu iliyo ndogo, ikishamea inakuwa mti mkubwa. Kwa hiyo na wewe unachohitaji rafiki ni kupokea neno. Ukilipokea, unapokeaje? Kwa furaha. Mtu aliyepokea kitu rafiki huwa ana furaha siku zote, hana huzuni. Wanaohuzunikaga ni Wakristo tu waliokoka, wakipokea hawaonyeshi furaha yao. Lakini unahitaji kuonyesha furaha yako, unatakiwa ushangilie, unatakiwa urukeruke. Kama Mungu mtu anapookoka mbinguni wanafurahia, wanarukaruka, wanashangilia. Maana yake ni kwamba na wewe unapoletewa neno la kukufungua, neno la kukuponya, neno la kukuletea uzima, unatakiwa ufurahie kwamba unapopata fursa kwamba umetoa, na unajua Mungu alisema ukitoa utapewa vitu, vitajazwa, vitasukasuka, vitamwagika. Ataachilia neema ya kukupa utoshelevu katika maeneo yote, atafungua madirisha ya mbinguni na kumimina baraka. Shangilia, furahia, ruka ruka. Hivyo ndivyo tunavyofanya na kusababisha neno litende kazi katika maisha yetu. Usikae tu hivi hivi rafiki kama mlingoti. No, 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 furahia. Ukifanya hivyo unakuwa umefanya vyema. Sasa kama unasema nataka kuchukua hiyo hatua, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo. Kufanya maombi yafuatayo ili neno la Mungu lianze kuwa halisi na ufalme wake katika maisha yako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Asante kwa kuwa unanipenda. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujue mahali ulipo, tufurahi, tuweze kusimama na wewe katika maombi. Lakini zaidi ya yote nakukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo, na atakutunza mpaka siku ile ya utukufu. Kama una changamoto ya afya yote, katika jina la Yesu Kristo natamka uhuru wako na uponyaji wako Eneo lolote la maisha yako kuanzia sasa hivi. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Amen. Basi mpaka hapa tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.